Mtazamaji unayetazama hapa na ripoti kutoka kitongoji cha Kwam, kijiji cha Erri, kata ya Kiru, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Tarehe 16 ya mwezi huu wa saba mwaka wa 2025, binti mdogo aliyejulikana kwa jina la Febronia mwenye umri wa miaka 4 aliteremka na wenzake katika mto huu, lakini bahati mbaya alitumbukia katika mto huu na mpaka sasa hajaonekana. Jitihada mbalimbali za wananchi, jeshi la polisi, lakini jeshi la uokoaji na zimamoto mkoa wa Manyara walifika katika eneo hili kwa ajili ya kumtafuta mtoto huyo, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hajaonekana. Wazamiaji ambao wana uzoefu kwenye maji katika kitongoji hiki cha Kwam wanaeleza mazila ambayo wamekutana nayo pindi wanapomtafuta mtoto huyo.
Naitwa Baraza Bura. Changamoto iliyoko hapa ni kwamba haya mazingira ni magumu, alafu naye tunapitia ni makorongo. Alafu kitu kingine kwamba harakati za kutafuta mtu tunaendelea kuitafuta, lakini kupata kwake inakuwa ni kazi kwa sababu ni chini ya mapango, alafu kuna miporomoko ya mawe. Kitu kingine, mkusanyiko maji unavyoona sasa hivi hapa ni kwamba haya maji ni mengi na tunaendelea kutafuta au tunaendelea kumtafuta mtu, lakini tunachokiomba kama kuna uwezekano wa labda serikali kutupatia vyombo vya kumulika, itumulikie ili tuweze kumpata mtu ambaye tunamhitaji kumpata. Kuna sehemu moja hapo juu maji yanapotea kama kilomita 1 hivi, alafu yanatokea kwa hapa chini. Ukitoka hapo ukifika hapo chini tena kuna sehemu inazama chini, alafu inatokea kwa kule chini. Ndio sehemu ambayo sasa hivi tunaona labda yaweza kuwa mtoto akazamia chini ya hizo miamba. Sasa ndo tunahitaji, je, kama serikali na msaada itumlikie ili tujue labda yuko chini ya hizo miamba.
Na kwa majina naitwa Elias Edward, ni mkazi wa Kwam. Hili tukio limetokea nahisi leo ni siku ya sita kwenye kutafuta huyu mtoto. Na mazingira aliyopotea huyu mtoto, taarifa zilikuja kutolewa na watoto wenzake. Na baada ya hapo watu wakachukua nafasi kwenda kumwangalia huyo mtoto sehemu ambako wamezamia. Kwa bahati mbaya ama nzuri, mpaka leo hajapatikana huyu mtoto. Na jeshi la zimamoto, askari polisi pia walihusika kwa kiasi kikubwa kumtafuta huyu mtoto. Kikwazo kikubwa ni kwamba kuna sehemu kama kilomita 1 au zaidi maji yamepita chini ya miamba, ambapo kwa juu maji hayaonekani na haijulikani kama huyo mtoto je amezamia huko ama la. Na vitendea kazi havipo ambavyo tungeweza kutumia kwamba kumtafuta huyo mtoto zaidi ya vijana ambao ni wazoefu walishuka ndani ya maji na kuja kumtafuta. So tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo na tumemkosa, ila bado zoezi linaendelea na leo ni siku ya sita.
Kwa majina naitwa Dominic Bayo, mkazi wa kijiji cha Erri, kitongoji cha Kwam. Kuhusu ile tukio la kuzama kwa mtoto huyu kwenye maji, sisi tulipata taarifa siku ya tarehe 17 kwenye saa 10 ya usiku. Tulisikia wangi ikipigwa na wananchi ambao walikuwa kwa jirani na eneo la tukio, na tulifika mida ya saa 11 asubuhi kwenye eneo la tukio, lakini tukasubiri mpaka kukapambazuka, ndipo tukaanza juhudi za kumtafuta. Tulitumia vijana wetu kuzama kwenye maji ambao wana uzoefu wa kuzama. Kwa ujumla walihangaika vya kutosha, lakini juhudi hazikuzaa matunda. Kwa ujumla mto unavyoonekana, maji ni mengi sana na yanapita kwenye miamba, na kuna mahali unakuta maji yamepita chini ya miamba kwa umbali wa zaidi ya kilomita 1. Usikii wala hata sauti ya maji yako chini sana. Kwa hiyo tuna hofu inawezekana kama mtoto ameingizwa chini ya miamba, kwa kweli uwezekano wa kumpata bado ni changamoto. Na tumetumia jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokozi, walikuja walizama kwenye maji vya kutosha, lakini juhudi za kumpata mtoto wala hata nguo yake haijaweza kupatikana. Zoezi hili leo ni siku ya sita, na kila siku tumekuja tukiwatumia vijana wetu kuzama kwenye maji na wengine kufanya uchunguzi hata pembezoni mwa mto, na mpaka kesho tutaendelea kuwepo na wananchi wote kesho watakuwepo, kwa sababu kwa sasa hivi Toka juzi, jana na leo tumefanya kwa zamu baadhi ya kanda za kitongoji chetu, kwa sababu bado watu ni wengi. Tukaona basi kesho tutakusanyika tena pamoja ili tupate mwafaka wa pamoja kama tunaendelea kumtafuta zaidi. Tungeliomba kama serikali inaweza kutupatia vyombo vya kumulika ili aweze kuonekana, kama vinaweza kupatikana basi serikali pia itusaidie.
Unasikia? Mimi naitwa Gidawe Manangare. Sawa. Kwenye ushirikiano, mara ya kwanza, siku ya kwanza tulikuja hapa mnamo saa 11 tukaja kusaka huku. Tuliposaka huku kwenye ugumu, changamoto tuliopata, tunavyoona hiyo maji inavyotiririka hivyo, si ndio? Kweli tumehangaika, tukujali maji inaendaje. Tumeshirikiana kwa pamoja wananchi, tukaita polisi hapo kituoni. Siku ya pili ndo hao wazimamoto wakaja, tukashirikiana, hatujampata mtu mpaka leo hii. Leo tuna siku ya ngapi? 6. Ndio bado hata sasa hivi ulikuja hapa ukatukuta tunahangaika, si ndio? Lakini ugumu tuliopata kwenye hii maji, hii maji inaenda mwendo kasi. Mwendo kasi yake mtu ambaye hana uzoefu hapa hawezi kupita, hata mnyama mwenyewe anaenda na maji. Kwa hiyo sasa hivi bado tuko kwenye changamoto, hatujaona kitu chochote, hamna hata dalili tuliona. Na wewe umeshuhudia maji nazama hapa kama kilomita 1.5 hivi, inaenda kutokezea kule, imezama kama mara mbili hivi. Ukitembea kama kilomita 1 tena kule, imezama tena chini. Kwa hiyo paka leo tuna changamoto hiyo, sisi bado hatujachoka, bado tunatafuta. Kesho tunajumuika na wananchi wote hapa, tumejikata kikanda kanda, sawa.
Inawezekana kupita huku chini?
Inawezekana sana.
Umepita huku chini?
Kwa mfano kama pale unaona pale maji, si unaona kule ni mingi, ilivyokita pale ikawa ina mashimo ngapi? Matatu. Sasa kuna matundu matatu pale. Hapo unaona maji ni madogo, kule maji imezama ndani. Sasa unaweza ukatembea kama kilomita 1 hivi kwenda chini, hauoni maji. Ndio changamoto tuliopata.
Mwenyekiti wa kitongoji hiki anaeleza.
Mimi kwa jina naitwa Tito Herman, mwenyekiti wa kitongoji cha Kwam. Hii tukio imejitokeza tarehe 16 muda wa saa 11 jioni. Baada ya kujulishwa tulifika hapa, mimi nilikuta kijiweni, ndipo nikapokea taarifa hizo. Baada ya hapo, siku ya pili mnamo saa 10 usiku tumepiga wangi watu tukajumuika watu wote, wananchi wote wakakusanyika, tukaendelea kumtafuta mtoto huyo aliyezama ndani ya maji, hakuonekana. Baada ya hapo nikawajulisha polisi Kiru, na baada ya hapo polisi walipokuja tukawaita watu wa jeshi la zimamoto, tukaendelea kuhangaika kutafuta, hakuonekana mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi tunaendelea kumtafuta. Kesho ndio tutahitimisha, tutakutana wote hapa mazingira haya, tutahitimisha kwamba tutawekeana mikakati sasa tunafanyaje. Tumeshatoa na jeshi la zimamoto walikuwepo, tumehangaika wote na hakuonekana.
Historia ya huyu mtoto ikoje?
Historia ya huyu ni mtoto mdogo mwenye miaka 4. Maana yake siku ya tarehe 16 walikuja kuchota na watoto wenzake ndipo alipozama kwenye maji. Hao watoto ndio wakatoa taarifa kwa wazazi wake.
Na huyu mtoto anakuja kutoka maji?
Kwa ujumla kweli hilo silifahamu, ila siku hiyo wazazi walikuwa wameenda kuzika, tulikuwa kuna mtoto mmoja tulienda kumzika. Ndio watoto waliachwa nyumbani, baada ya watoto kuachwa ndio wakashuka huku mtoni. Huu mto ni tukio la pili. Kuna mtu mmoja alikuwa amezama, mzee mmoja tulimkuta kule juu, tukamtoa kwenye mawe, na huyo mtu hatumjui kitu gani imesababisha aanguke kwenye maji. Ni tukio la pili. Vikwazo ni maji, haya maji ni mengi kwa ujumla. Ukiangalia maji nayo inasumbua, na kwa ujumla huu mto ni mto mkubwa sana. Mawe mengi sana.
Wazimamoto wale watu wamekuja, ila wamezama ndani ya maji, hamna waliloliona.
Hapa unaponitazama niko juu ya mto, lakini unatazama ni majabali tu, lakini chini kwa chini yanapita maji kwa spidi, kwa kasi kubwa mno, na ndo kikwazo kikubwa cha kumtafuta mtoto huyo. Takribani siku 6 sasa zimepita bila mafanikio yoyote. Kutoka hapa Kiru wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni John Walter.